Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe ulioko katika ndoa au kwa wewe ulioko katika mahusiano, ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Utaweza kujipatia ushauri pamoja na video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Na pia kama upo nje ya Tanzania unatakiwa kuanza jumlisha 255 713 72 87 36 ili uweze kupata ushauri pamoja na video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe ulioko katika ndoa au mahusiano. Nikukumbushe kwamba jipatie daima Kileleni Tea ili uweze kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo kama una upungufu wa nguvu za kiume au kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba kwa yule mwanaume ambaye anawahi kufika kileleni au wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa uume unasimama kwa ulegevu. Kwa wewe mwanamke, kama unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, daima Kileleni Tea itaweza kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Nikukumbushe kwamba somo letu la leo ni kwamba uume kugoma kuingia kwenye uke, sababu ni hizi. Zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea uume kugoma kuingia katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kusikiliza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni sababu gani ambayo inapelekea uume kugoma kuingia katika uke wa mwanamke wakati unapokuwa unashiriki tendo la au wakati unapokuwa unataka kushiriki tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna sababu ambazo zinapelekea uume kugoma kuingia katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kusikiliza kwa makini ili uweze kufahamu kwamba ni sababu gani ambazo huwa zinapelekea uke kugoma kuingia katika uke wa mwanamke. Sababu ya kwanza ni uoga wa mwanamke hufanya misuli ya uke iweze kubana sana. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba mwanamke unapokuwa unataka kushiriki naye tendo la ndoa alafu akawa anakuwa muoga, hali hiyo itafanya misuli ya uke iweze kubana. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu zaidi kuingiza uume katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa hautakiwi au mwanamke hatakiwi kuonesha uoga wa aina yoyote ule. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hautakiwi kuonyesha uoga wa aina yoyote ule wakati unapokuwa unataka kushiriki tendo la ndoa kwa wewe mwanamke. Kwa hiyo itapelekea, kama utaonyesha uoga, itapelekea uume uweze kugoma kuingia katika uke wa mwanamke kwa sababu misuli ya uke itakuwa imebana zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hautakiwi kuwa muoga wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa kwa sababu itapelekea uume uweze kugoma kuingia. Na pia sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea uume kugoma kuingia katika uke wa mwanamke ni kutoandaliwa vizuri. Ifahamike kwamba mwanamke kama asipoandaliwa vizuri hawezi kutengeneza uteute. Kwa hiyo hali hiyo, kama hajatengeneza uteute, itakuwa inapelekea mwanamke anapata maumivu na pia uume utakuwa hawezi kuingia wote kwa sababu ya juu ya msuguano ule zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya uume usiweze kuingia wote katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba sababu pia mojawapo ambayo inapelekea uume kugoma kuingia katika uke wa mwanamke ni kutomwandaa vizuri wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna umuhimu au kuna haja ya kuweza kumwandaa mwanamke wakati unapokuwa unataka kushiriki naye tendo la ndoa. Pia jambo lingine au sababu nyingine ambayo inapelekea uke kugoma kuingia katika au uume kugoma kuingia katika uke wa mwanamke ni kwamba kutoka kufanya mapenzi kwa muda mfupi. Kama mwanamke ametoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine, hali hiyo itafanya uke uweze kubana. Kwa hiyo wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au wakati unapokuwa unataka kushiriki tendo la ndoa, mwanamke atakuwa hawezi, yani hatakuwa na hisia zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea hata uume uweze kugoma kuingia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni sababu mojawapo pia ambayo inaweza kupelekea mwanamke au uume uweze kugoma kuingia katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni sababu mojawapo muhimu sana kuweza kufahamu kwamba mwanamke au mwanamke anapotoka kufanya mapenzi na mtu mwingine, wakati unapokuwa unataka kushiriki tendo la ndoa, lazima uume uweze kugoma kuingia kwa sababu misuli ya uke itakuwa imeshalegea kutokana na pilika pilika ambazo ametoka kuzifanya kwa mtu mwingine. Na pia sababu nyingine, bikra. Bikra, mwanamke anapokuwa na bikra ni vigumu sana kuweza kuingiza uume mpaka utumie nguvu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba unapokuwa unafanya tendo la ndoa, unapoingiza uume ukagoma kuingia, basi ni vyema zaidi kufahamu kwamba sababu mojawapo pia inaweza kufanya au bikra ni sababu mojawapo ambayo inaweza kufanya mwanamke au uume ukagoma kuingia katika uke wa mwanamke. Na pia sababu nyingine, tatizo la uke mkavu. Pia kuna sababu ambayo au kuna baadhi ya wanawake ambao hawapendi kunywa maji, hawapendi kula matunda. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea uke unakuwa mkavu zaidi. Kwa hiyo ni sababu pia mojawapo ambayo inaweza kupelekea Uume kugoma kuingia katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu huyu mwanamke ni vizuri zaidi kunywa maji na pia kula matunda ili iweze kupelekea uke usiwe mkavu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia sababu nyingine, uume mkubwa kupita kiasi. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kila mwanaume ana uume tofauti tofauti. Kuna wanawake ambao wanapenda wanaume wenye uume mkubwa, lakini fahamu kabisa kuna ndoa nyingi zimeweza kuvunjika kwa sababu ya mwanaume kuwa na uume mkubwa, kwa sababu mwanamke anakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kama mwanamke ana uke mdogo alafu mwanaume akawa na uume mkubwa, hali hiyo itapelekea uume uweze kugoma kuingia katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni sababu mojawapo pia ambayo inaweza kupelekea uume kugoma kuingia katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba uume wa mwanaume kama utakuwa mkubwa zaidi utapelekea hata uume kugoma kuingia katika uke wa mwanamke. Nirudie tena sababu ambazo zinapelekea uume kugoma kuingia katika uke wa mwanamke. Sababu ya kwanza, uoga wa mwanamke hufanya misuli ya uke uweze kubana, na pia kutoandaliwa vizuri. Sababu nyingine, kutoka kufanya mapenzi kwa muda mfupi, na pia bikra, tatizo la uke kuwa mkavu, na pia uume kuwa mkubwa kupita kiasi. Hizo ndizo sababu ambazo zinaweza kupelekea uume kugoma kuingia katika uke wa mwanamke. Na pia nikukumbushe kwamba jipatie Daima Kileleni Tea ili iweze kusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba kama unawahi kufika kileleni kwa wewe mwanaume na pia uume kusimama kulegea kwa wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, basi ni muhimu sana kufahamu kwamba hii itaweza kukusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Na pia kwa wewe mwanamke ambao unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba hii itaweza kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuipata Daima Kileleni Tea. Kama ni mara yako ya kwanza kuitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Na pia kama utahitaji ushauri au Daima Kileleni Tea, utaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante. Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano, ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kupata huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi. Lakini nikukumbushe kwamba jipatie Daima Kileleni Tea kama utakuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba kama mwanamke unawahi, yani unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa au unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, basi Daima Kileleni Tea itaweza kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Na wewe pia, wewe mwanaume ambaye unawahi kufika kileleni au uume unasimama kwa ulegevu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, basi hii itaweza kusaidia Daima Kileleni Tea. Kwa hiyo nitumie ujumbe wa WhatsApp Daima Kileleni Tea ili uweze kupata maelekezo jinsi gani ya kuweza kuipata hii Daima Kileleni Tea. Kumbuka kama upo nje ya Tanzania utaweza kupewa maelekezo jinsi gani ya kuweza kutengeneza Daima Kileleni Tea, na mwisho wa siku uweze kufurahia wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Utalipa kiasi fulani cha pesa kidogo ili uweze kupewa maelekezo na kuweza kumsapoti Isaac Kanyankole. Turudi katika somo letu la kwamba unapoingiza uume tanua mapaja hivi upate faida hizi. Wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, ni vyema zaidi kutambua wewe mwanamke kuna umuhimu zaidi wa kuweza kupanua mapaja wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili uweze kupata hizi faida ambazo nitazitaja. Zipo faida mbalimbali, lakini kuna faida kadhaa ambazo ni muhimu kwa wewe mwanamke endapo utakapopanua mapaja. Faida ya kwanza kabisa ni faida husaidia uume kupenyeza kwa urahisi. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa umepanua mapaja inasaidia zaidi uume uweze kuingia kwa urahisi zaidi katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba wewe mwanamke una jukumu zaidi la kuweza kupanua mapaja ili uume uweze kuingia kwa urahisi katika uchi wako. Kwa hiyo kuna umuhimu zaidi wa kuweza kupanua mapaja ili uume uweze kupenyeza kwenye uke wako wewe mwanamke na kuweza kuingia kwa urahisi katika uke wako. Na pia faida nyingine, husaidia wewe mwanamke usiumie wakati mwanaume anapoingiza uume katika uke wako. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapokuwa unafanya tendo la ndoa, ni vyema zaidi kufahamu kwamba uume unapoingia katika uke wako na ilhali umepanua miguu, hiyo itafanya mwanamke uweze kupata raha zaidi pasipo kupata maumivu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, unapobana miguu, kwa hali hiyo mwanaume anapoingiza uume ni rahisi zaidi kupata maumivu. Kwa hiyo hali hiyo unapokuwa umetanua mapaja ni vigumu sana kuweza kupata maumivu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ni kwamba husaidia mwanamke apate utamu kwa sababu uume unazama wote. Ni vyema zaidi kutambua kwamba mara nyingi kama unataka kufahamu kwamba mwanamke anapata maumivu ni kuingiza nusu ya uume, lazima mwanamke atapata maumivu. Lakini unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, unapoingiza uume wote wakati wewe mwanamke umepanua miguu, hali hiyo itafanya mwanamke au wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi kutokana na jinsi ambavyo mwanaume ataingiza uume wote, na pia ambavyo utakuwa umeshatengeneza uteute, uume unapoingia wote katika uke wako, hali hiyo itafanya uweze kupata raha zaidi na zaidi. Na pia faida nyingine ni ishara unamjali mwenza wako. Ni vizuri kutambua kwamba unapopanua miguu, hali hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba unamjali mumeo au unamjali mwenza wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni vyema zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, wewe mwanamke uweze kupanua miguu ili uonyeshe ishara mojawapo ya kuonyesha kama unamjali mwenza wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupanua miguu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia faida nyingine, husaidia usichoke mapema. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapokuwa unafanya tendo la ndoa alafu wewe mwanamke umepanua miguu, inakuwa njia rahisi sana ya usiweze kuchoka haraka na kufanya mwanaume asiweze kuendelea. Kwa hiyo ni vyema zaidi au ni muhimu zaidi kuweza kupanua mapaja ili usiweze kuchoka haraka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna faida au kuna umuhimu sana wa kuweza kufanya ili ya kuweza kupanua miguu ili usiweze kuchoka haraka, kwa sababu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa huwa inatokea mwanamke anachoka haraka, ni kwa sababu ya kubana miguu unamlazimisha, kwa hiyo anaweza kupelekea akaweza kuchoka haraka. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kupanua miguu ili usiweze kuchoka haraka. Faida, narudia, faida ya kwanza husaidia uume kupenyeza kwa urahisi. Faida ya pili husaidia mwanamke asiumie wakati uume unapoingia kwenye uke. Faida ya tatu husaidia mwanamke apate utamu kwa sababu uume unazama wote. Faida ya nne ni ishara unamjali mwenza wako. Na pia faida ya mwisho zaidi husaidia usichoke haraka wewe mwanamke. Kwa hiyo hizo ndizo faida ambazo ukipanua mapaja basi utaweza kuzipata. Na pia nikukumbusha kwamba jipatie Daima KNT ili iweze kusaidia kwa tatizo ambalo utakuwa nalo, kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike, hii itaweza kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuipata kwa mwanaume yule ambaye anawahi kufika kileleni na pia yule ambaye uume unasimama kwa ulegevu zaidi, hii itaweza kusaidia. Lakini kwa wewe mwanamke ambaye unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, Daima KNT itaweza kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Na ni vyema zaidi kufahamu kwamba kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa video za mapenzi ambazo zinaweza kusaidia ule upo katika ndoa, ni kwamba unatakiwa kunicheki kwa namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania unatakiwa anza kujumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia ushauri pamoja na video za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.